Naitwa Almanus Mwasenga na kualika kwenye 2 na 3 ambazo tunakuendelea kukujuza hapo. Cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuzidi kuwa wana zaidi. Alu TV ndio kitovu cha kukata kiu yako ya habari za michezo. Moja kwa moja naungana na katibu wa tawi hili la Yanga, tawi la Tungi Ushindi. Nadhani umesikia zile kauli tatu, tunaweza kusema nondo tatu ambazo zinamhusu Feisal Salum kama mwanachama. Umezisikia hizo kauli?
Hizo kauli nimezisikia na aliyesema ni rais wa Yanga. Kama ni rais wa Yanga ameongea, ni nondo tatu ambazo sio za kumdudumiza mchezaji, bali ni nondo ambazo amepewa kama mchezaji ajitambue kwamba Yanga ni kubwa kuliko mchezaji, na yeye ni kama mtumishi wa Yanga, alipaswa azifate hizo kanuni tatu zilizopewa na rais kama anahitaji kucheza Yanga, na kama anataka kuondoka vile vile milango iko wazi, aifate ile kauli ya tatu kwamba anayemhitaji aje akae chini ya uongozi, kwa sababu yule ni mtumishi tayari wa Yanga, ili kusudi yajulikane wapi haki yake ilipo, ili kama anaondoka aondoke. Sisi hatumtegemee Feisal, tuna Feisal wengi tu zaidi ya yeye.
Pengine nyinyi kama wanachama wa klabu ya Yanga, kabla hatujaanza kuzidadavua hizi kauli tatu za injinia, pengine sasa baada ya kusikia kwamba Feisal anaondoka Yanga na hataki kuendelea kuitumikia Yanga, mlizipokeaje hizi taarifa na hali ilikuwaje hapa katika wanachama wa tawi hili la Tungi?
Ni kweli kwa kila mwanachama au kiongozi yoyote wa Yanga, kwa jinsi Feisal alivyoondoka, kila mmoja alipata taharuki na tulitamaki, kwa sababu ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamtegemea, na yeye kweli ni miongoni, ukipanga ile first 11 ya Yanga, Feisal huwezi kumkosa. Lakini kwa kukosa nidhamu yake na kwa jinsi alivyotuonyesha, nashukuru sana uongozi kwa kumuonyesha Yanga ni kubwa kuliko Feisal na kumwacha kumsahau kama ni mchezaji, na Yanga imeendelea mpaka hapo ilipofikia. Kwa maana hiyo yeye sasa hivi ndo anajutia kuliko ni Yanga kujutia yeye kuwepo Yanga. Kwa maana hiyo napongeza sana uongozi na rais kwa jumla kwamba kilichofanyika kiko pamoja. Hata mimi binafsi kuniamsha, Feisal ni mchezaji mzuri, lakini kwa hayo malingo hatuhitaji kuwa na Feisal kama, tukimpokea Feisal kama huyo tutapata mafeisali wengi ndani ya Yanga. Kumbe Yanga ipo kabla ya Feisal kuzaliwa. Kwa maana hiyo Yanga ipo, itaendelea kuwepo bila Feisal. Mimi nashukuru sana rais alivyokiweka leo hadharani kwa waandishi wa habari kwamba Feisal afuate zile nondo tatu, akikubaliana nazo, atakayoione na mfaa afuate nayo, acha zile wale wachambuzi wa bla bla kumwelekeza vitu ambavyo havipo. Yule ni mtumishi na anatakiwa ahesabu kwamba Yanga ni kubwa na inahitaji arudi kambini, na kama haitaki basi afate zile nondo tatu alizoelekezwa na rais.
Ndiyo, pengine labda tumeona kauli ya kwanza ni kwamba Feisal arudi kuitumikia klabu ya Yanga kumaliza mkataba wake mpaka Mei 24. Pengine sasa nyinyi kama wanachama wa klabu ya Yanga mnadhani Feisal ataitumikia klabu hii kwa moyo wote kama ilivyokuwa awali, ama nyinyi maoni yenu ni yapi katika kauli hii?
Yule ni mtumishi kama watumishi wengine. Swala rais kumwambia kwamba arudi kutumikia Yanga ni wajibu, kwa sababu hatujaona yule ambaye anahitaji kuvunja mkataba. Kama ni kuvunja mkataba, rais alishaweka uwazi kwamba afate procedure zote za kuvunja mkataba, avunje. Na kama anahitaji kurudi Yanga, hata mimi ukiniuliza kama kiongozi wa Dar es Salaam Yanga African na tawi hili la Tungi Ushindi, si sadiki yeye kurudi, kwa sababu tayari alishatuonyesha jeuri, na kama kuna mtu nyuma yake basi yeye avunje mkataba, sio Yanga tuvunje. Yeye avunje, atulipe cha kwetu, aendelee. Kumbe tutanunua wengine zaidi ya Feisal. Kwa maana hiyo yeye ndo mwenye maamuzi. Sisi bado tunashikilia na mchezaji wetu mpaka itapofika Mei 2024. Kwa maana hiyo hao wanaomdanganya wasubiri Mei 2024. Rais nampongeza sana kwa hicho alichokifanya na anachoendelea kukishikilia na uongozi mzima. Yeye atambue kwamba ni mchezaji na anahitaji. Kwanza mimi nachelewa kusema kwamba rais na uongozi mzima wa Yanga umechelewa kumchukulia hatua stahiki. Na umechelewa kwa sababu tulikuwa na mambo ya kitaifa mengine yanafuatia. Nadhani kule aliko hata yeye anaangalia kwamba Yanga ni kubwa kuliko yeye.
Awekewe medali.
Medali ni haki yake, akipewa. Unajua kwa mtu mpumbavu unaweza kumpa medali akaivaa, lakini akajua hajaitumikia. Hiyo medali ni haki yake kwa sababu kihesabu wachezaji wa 30 wa Yanga yumo. Sasa yeye atakavyopelekea ni wajibu wake, aivae sivae. Akivaa basi ndo anakuwa mjinga kuliko Yanga.
Sawa, vipi kuhusiana na swala la maslahi? Amezungumzia pia issue ya maslahi. Pengine labda tumeona Feisal alikuwa engineer amesema kwamba alikuwa analipwa milioni 1,500,000 lakini kaboreshewa hadi imekuwa milioni 4. Sasa pengine sasa nyinyi kama wanachama hamuoni changamoto ya maslahi kwa wachezaji wazawa na kile anachokifanya Feisal kupambania maslahi ya wazawa?
Nadhani alichokiongelea engineer yuko sahihi kwamba kwanza Feisal na yule mwingine aliyoko nyuma yake atambue kwamba mchezaji wa ridhaa na mchezaji wa kimataifa maslahi yako tofauti. Mchezaji wa ridhaa mfano akilipwa mtangazaji milioni 4, hii haikatwi kwa sababu ni mzawa. Mwenzake ambaye ni wa kimataifa akilipwa milioni 4, kuna kulipa kodi, kuna kulipa changamoto nyingi zilizoko, visa nini kufanya, lakini hii ni hela ambayo inaingia. Kwanza Feisal atambue kwa hela iliyokuwa imepangwa kulipwa Yanga ni kubwa kuliko sasa tukimlipa yeye milioni 10, 15, wachezaji wa ridhaa wamefikia bei hii kwa Tanzania? Au tunaenda kusema huyu ni mchezaji wa ridhaa lakini tayari ameshakuwa kimataifa. Nadhani uongozi uliokuwa ulivyokaa chini kumboreshea ulikuwa na maana, sio ashinikize sasa milioni 15, 20. Yeye angekuja kwanza Yanga akana uongozi akaangalia ni wapi anapoboreshewa na maslahi yapi anayohitaji kabla ya yeye kukimbia kambini bila kufata taratibu za uongozi zinavyosema. Hivi tunamchukulia kama ni mkimbizi ambaye hatufai kama Yanga kuwepo. Yeye ajiulize wangapi wametoka Yanga? Wametoka wengi na Yanga imeendelea, na Yanga hii imeanzishwa 1935 na ilikuwa na watu wengi wa Sunday Manara nini, wametoka wameingia. Edibily Lunyamila kwanza, Feisal hana kiwango kikubwa kupita majini kama Edibily Lunyamila, alikuwa anamfikia amfikii, lakini kwa sababu mpira umepanda na una gharama na sasa hivi tunamuona, ndio maana watu tunazidi kutukuza Feisal ni mkubwa kuliko Yanga. Yanga ni kubwa kuliko Feisal kokote uendako. Hayupo. Tumefika nusu fainali ngapi ndugu mtangazaji?
Kwa kumalizia, ni ujumbe gani unaotumia hawa ambao kauli ya tatu ambayo amesema Engineer Hersi kuhusu zile klabu zinazomhitaji, na tunajua kabisa klabu zinazoweza kumhitaji hapa Tanzania ni Azam na Simba, ndio wana uwezo ama wana makucha kuweza kufanya kile ambacho Feisal anahitaji. Sasa unawatumia ujumbe gani hasa hawa ambao wanamrubuni Feisal?
Nadhani alishaweka rais wazi kwamba yule anayemrubuni aje akae na Yanga meza moja, kwa sababu bado ni mchezaji, na dau litakalotoka na rais au kilabu itowe, kama atalikubali aondoke. Na sisi naomba kabisa ndugu mtangazaji, Feisal aweke wazi na kilabu inayomhitaji ije. Hatuna ugomvi, wachezaji kuhama kwenda sehemu nyingine ndio maslahi yake aende, lakini kwa tabia aliyoonyesha leo, kaonyesha Yanga, hata huko anakokwenda tutakuona mafanikio yake atakuwaje. Lakini hii kujificha nyuma ya mgongo wa mtu, unashindwa kusema naenda wapi, ni kama mwanamke malaya ambaye unashindwa kuweka uhalisia wako, unataka kuolewa wapi, unajificha mgongo wa mtu. Huyo tunamuita ni changudoa.
Unamaanisha nini katibu kusema kwamba tuone kama atafanya vizuri? Unamaanisha nini sasa hapo?
Tunamaanisha kwamba mafanikio aliyopata Yanga asitegemea anapokwenda kule kwingine anakufanya nini, atapata mafanikio. Na kama atayapata, basi tunajivunia kwamba tulikuwa na mtoto ambaye ametoka kwetu, zao letu, kama tulivyo sasa hivi. Si anamwona mwenzake Mudathir amekuja pale, ameanzia Azamu. Sasa hivi anachokipiga Yanga si sawa na alivyokuwa na Azamu. Sasa mafanikio hayo ndio tunahitaji, sio ajifiche, aje aonyeshe mpira watu. Sio kwamba mpira alikuwa ameonyesha Yanga aje aonyeshe tena kule. Tutakutana naye, si tuko hapa hapa.
Inaonyesha kwamba akifanikiwa itawauma zaidi, ila kiferi ndo mtafurahi zaidi.
Sisi tunamtakia mafanikio mema. Akifanikiwa, akiuzwa nje ndio furaha yetu. Sisi tumemtoa huko JKU, amekuja Yanga, amezidi kupata mabao ya kwenda ambaye tunamtakia kila heri, lakini kwa ujinga huu anaofanya hawezi kutoboa. Yeye afate kwanza. Alivyosaini mkataba Yanga alikuwa na msimamizi ambaye alikuwa anajua mkataba gani umeandikwa, na kama ni pesa ilikuwa ndogo, yeye hakusoma yule pale, ni mjinga yule, hajui kusoma.
Asante sana katibu. Na mtazamaji wa Alu TV, huyo ni katibu wa tawi hili la Yanga Ushindi. Tumemsikia mengi ameyasema kuhusiana na ishu ya Feisal Salum Feitoto.